Kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Sports Kariakoo Derby dhidi ya Yanga umeahirishwa kutokana na utata ambapo Yanga hawakuridhia mabadiliko ya mchezo ya muda, yani kutoka saa 11 kupelekwa saa 1, taarifa ikitolewa masaa matatu kabla ya kufikia saa 11, yani kick off. Kwa hiyo wamesema ni ukiukaji wa kanuni na waungi mkono. Simba waliridhia kucheza hiyo saa 1, lakini Yanga wamekataa na kusema soka haliwezi kuendeshwa hivyo. Baada ya hapo tulipata nafasi ya kuzungumza na mashabiki wa timu zote mbili, wa Simba na Yanga, na haya ndio yalikuwa maoni yao, lakini kwa kiasi kikubwa wote wameonekana kuungana na kuwasema au kuwakosoa TFF na kusema walichokifanya sio kitendo kizuri, especially wakizingatia wengine wametoka mbali na wametumia gharama zao. Inakuwaje?
Swala tusiende kumlaumu waziri wa michezo wala tusiweze kumlaumu Yanga. Ili swala liko chini ya nani? Ya TFF. TFF ndio yenye makosa makubwa. Wenyewe kama waziri wa michezo ametoa tamko kwamba mechi ichezwe saa 1 na mechi ilikuwa saa 11. Wenyewe TFF ndio itakiwa wapeleke zile kanuni kwamba mheshimiwa waziri wa michezo, ili swala kanuni liko hapa linaruhusu hivi, mechi inaahirishwa ndani ya masaa 24. Umeelewa? Muda unaahirishwa ndani ya masaa 24. Uwanja unaahirishwa ndani ya masaa 72. Ili swala kwa hivi inakuwa ni vigumu kwa kufuata nini kanuni? Kwa sababu hamna mtu ambaye atakiuka kanuni. Umeelewa? Ili swala yeye kwamba tumlaumu waziri wa michezo, sisi tunakuwa tunakosea kwa sababu hili liko chini ya TFF. TFF ndo anajua kanuni, yule anasimamia habari na michezo, asimamii kanuni za TFF. Yeye yule anasimamia habari na michezo. TFF ndo ana kanuni za kumuelimisha waziri wa michezo. Umeelewa? Ilitakiwa waziri wa michezo aelimishwe, na angeelimishwa angeelewa, kwa sababu mechi haiwezi kuahirishwa ndani ya masaa 3. Umeelewa? Yanga wako sahihi kwa sababu walijipanga muda wa saa 11. Umeelewa? Sisi Simba tumekubali huu muda ni kwa sababu tuna vikosi hivi viwili. Tuna uwezo wa kucheza uwezo wa mpira wa klabu bingwa. Umeelewa? Na tuna uwezo wa kucheza wa ligi kuu. Umeelewa? Yanga wenyewe wakawa wana hofu kwamba watu wakituchezea hii mipira itakuwa ni tatizo. Umeelewa? Ndio maana wameondoka mapema, kwa sababu tukisema tucheze mpira wa ligi kuu, mpira wa ligi kuu walikuwa wanakula goli 5. Tukicheza mpira wa klabu bingwa walikuwa wanakula goli 8. Umeelewa? Ndio maana wameogopa. Ili swala inatakiwa sisi wametukosea point na magoli mengi. TFF tunawalaumu sisi Simba ndo tunalaumu TFF. Kwa nini mmetufukuzia kindege chetu? Umeelewa? Ule ni mtego ambao ulikuwa umenasa, ambao wakupigwa goli nyingi. Leo hii wameahirishwa, ambapo sisi tulikuwa tupo kabisa comfortable ya kushinda. Umenielewa? Sisi cha kufanya hapa TFF, umenielewa? TFF wajiuzuru. TFF wajiuzuru. Umenielewa? Na hela hizi watu wametoka mikoani blaza, wamefika gesi za bei, wameweka mafuta. Hivi leo hii wewe unaonaje? Watu wameahirishwa mechi, alafu nauli wametumia. Ili TFF wajiulize hizi mpira hela zinaenda wapi? Umenielewa? Dabi duniani haijai ahirishwa. Umenielewa? Hata siku moja. Mwezi mzima, sio mwezi, baada ya miezi mitatu dabi inaanza kutangazwa. Umenielewa? Dabi imetangazwa kwa muda mrefu. Kama walikuwa wana uwezo wa kuahirisha, kwa nini wasiahirishe jana? Kwa nini wasiahirishe wiki iliyopita? Kama mara ya kwanza waliahirishwa, na hii mechi ilipangaga icheze saa 2 na dakika 15. Saa 2 na dakika 15 ndio itakiwaga ichezwe hii mechi. Walivyoahirisha na ratiba ya mechi ya muda wakaahirisha. Umenielewa? Wakasema saa 11. Tukasema sawa. Sisi tumejiandaa kwa kitu chochote. Umenielewa? Lakini hii swala tusiwalaumu Yanga wala tusimlaumu waziri wa michezo. Sisi tunyoke na TFF. Umenielewa? TFF ndio hivyo.
Vipi bwana? Yanga yuko wapi?
Dar es Salaam. Naomba nitoe dukuduku langu bwana.
Bwana vipi?
So mambo